Ni miaka mingapi umekunywa pombe wewe? Hauoni kwamba hii pombe inakuweka mbali na Mungu wako? Inakufanya usiamke salati alfajri, inakufanya usisome Qur'an, unashindwa kuamka tahajjud, unashindwa kuswali, kufunga saumu za sunna. Wako wapi wale ambao wanaotafuna miraa? Hii miraa yako umeitafuna miaka mingapi? Inakuweka mbali na Mungu wako jamani, inazorotesha afya yako, inakufanya usimkaribie Mola wako, inahatarisha mpaka pepo yako, na wewe unakwenda tu, unakwenda tu wala uoni. Wako wapi wale ambao wanaojihusisha na mambo ya riba? Mtu anatangaza vita na Mola wake, alafu anatarajia katika dunia hii atakuwa na maisha ya raha. Haiwezekani. Wewe unatangaza vita na Mungu kupitia kwa biashara na njia za riba, alafu utarajie kwamba utapata raha katika dunia hii. La hasha, unajidanganya, ni Muislamu. Wako wapi wale ambao wanajihusisha na mambo ya kamari? Anacheza kamari usiku mchana kutwa, anaondoa baraka katika riziki yake, katika maisha yake, na haoni kwamba hichi kitu kinamweka mbali na Mungu wake, inamdhoofisha sasa, na yeye anaenda tu. Wako wapi wale ambao wanaozini? Umezini miaka mingapi wewe? Hii zinaa huoni kwamba inakuweka mbali na Mungu wako jamani? Inakuondolea raha, inakuondolea afya, inakupa mambo mabaya katika maisha yako, na mwisho wake itakuletea maradhi, na wewe unaenda tu. Ndio unaona takwimu inaonyesha malasafu shadid, vijana wengi leo katika Waislamu na wazee wao na wanawake zao wanakufa katika hali mbaya sana. Watu wanakufa katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Na waulize hawa watu ambao wanaosha maiti katika mtaa wa Pangani, katika makaburi ya Kariakoo, Lang'ata, South C. Kawaulize wale ambao wanaosha maiti, watakuambia namna Waislamu wanavyokufa, wanakufa katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Mtu anakufa na